Nashukuru shangazi bwana. Si unajua yani sasa hivi nishakuwa mtu mzima sasa.
Safi sana.
Itabidi nipate mwenza nini wa kunisaidia saidia nini wa kufuafua viwalo. Si unajua shangazi bado ushachoka bwana.
Bibi wewe ulivyojilamba mbele ya mjomba wako, nataka nimpe ofa, nataka nimpe ofa. Ningeichukua hiyo.
Mimi mwenyewe dada yako hujiulizi, nilimpenda Kabe na nikaolewa naye, nikaenda da kuishi. Mpaka sasa hivi kiko wapi? Ngoma imerudi kijijini hiyo. Kuanza maisha upya, kusugua gaga, kwenda mapolini kukata kuni. Hata wewe huyo Kibendu ulompenda pengine hakupendi, na siku zote ndio inavyokuaga. Wewe unampenda mwanaume, yeye hakupendi.
Dada, kwa nini mmenifanyia hivi? Kwa nini lakini? Bora mimi mimba ingekuwa tu ya Kibendu. Kibendu kwao hapo tu ningepata mimba ningeenda kukaa kwao. Haya, mimi napeleka wapi sasa mimi ujauzito?
Kwa mwanangu hujaniona, ndo umevurugwa asubuhi asubuhi au kitu gani?
Poa shangazi, mimi sielewi hata kidogo mshikaji wangu, nisamehe tu. Yaani hapa nilipo na mistress kibao, si unajua zile. Shangazi, nadaiwa hela ya bosi. Sina shilingi 10 hapa nilipo. Ah.
Sasa mwanangu unadaiwaje? Eh? Boda boda ndio ile unayo. Iko imara kabisa. Na kuona umepita umeenda huku, umepita umeenda huku. Haya, kulikoni mpaka kudaiwa huko?
Shangazi, jana mwanangu nimepata na matatizo sio poa. Jana wazee wamenikamata, wamenyotea. Hasa ile ganji nilokuwa nalo nikawa kesho wao. Yaani hapa nilipo sina hela na bosi anataka hela yake leo.
Pole mwanangu, wewe lazima uvurugu. Kwa hilo jambo kabisa lazima uvurugike. Lakini usihofu mwanangu. Mimi shangazi yako nipo kwa ajili yako. Mimi najua umekwama. Na kitu kingine ukiacha vitu vyote, maana mimi hapa kijijini nikijidai ujue nimejidai kwako. Ukiona nimeulamba kijola mimi shughuli yoyote itakayotoka najua wewe umenitoa mwanangu. Sasa inakuwaje wewe kwa mimi nishindwe kukutoa? Wewe fanya shughuli zako. Mimi hapa nipo. Chochote utakachokota ulete tuunganishe upeleke la watu. Sawa? Mimi nitakuongezea angalau vyovyote vile inavyowezekana. Mimi nadhani unanijua shangazi yako. Sinaga umbambamba hata kidogo. Sawa mwanangu?
Haina shida shangazi, mimi nitaforce wala nisiwaze.
Sasa wewe ukae na mawazo wakati anti yako yupo, unaanzaje kwa mfano? Najua mpango utakuwa mzuri tu. Na kuangushaje kwa mfano? Mimi nimekuelewa mwanangu.
Haina noma shangazi, mimi ngoja nikaforce. Sema nigie chakula, mimi sielewi.
Chakula tu mwanangu. Sasa naachaje kukuachia? Chakula utakikuta.
Haina shida.
Sawa, mimi nipo.
Amo.
Marahaba, karibu.
Asante. Kibendu nimemkuta?
Kibendu. Kibendu katoka. Ulikuwa una shida naye?
Ah, amna, kuna mdada anaitwa Rukia alikuwa anamuulizia.
Kulikuwa kuna shida kubwa sana.
Ah, huyo Rukia ni abiria wake. Kwa hiyo alikuwa anampigia simu akapatikane. Kaniagiza mimi nije nimpe taarifa akamfuate.
Ah, mteja wake kumbe. Nimeogopa nikajua labda kunawezekana kuna tatizo.
Ah, hamna tatizo.
Kibendu alikuwepo. Tena nimepishana naye muda sio mrefu sana. Yaani nimepishana naye kidogo tu. Ila yule bwana ukitaka kumpata kijiweni kwake umkose. Si unapajua kijiweni kwake?
Hapa juu hivi?
Hapo. Yaani hapo huwezi kumkosa.
Sawa.
Sasa kama mkipishana naye labda anaweza akaja huku, nimwambiaje?
Ah, akija mwambie tu mteja wake aitwa Rukia alikuwa anamtafuta.
Ah. Basi sawa. Karibu tena.
Ah, asante, basi ngoja mimi niende. Asante.
Karibu tena.
Haya.
Haya.
Nadhani mzigo wangu umeupata.
Dada, mimi pesa nimekosa.
Nini wewe?
Sasa mimi nimetoka hapa nimeenda kwa kina Kibendu. Shangazi yake kaniambia yuko kijiweni. Nimeenda kijiweni sijamkuta.
Mimi nanihusu nini?
Shangazi yake aliniambia ana matatizo.
Wewe una wazimu. Umechanganyikiwa. Kwa hiyo matatizo ya Kibendu na pesa zangu mimi zinahusiana nini? Eh? Wewe mzima kweli wewe?
Sasa dada, mtu ana matatizo na yeye ndo aliniahidi mimi atanipa hiyo pesa.
Kwa hiyo aha, eti hainihusu.
Tuvumilie tu kidogo tutakupa.
Ninachokitaka mimi pesa zangu. Yaani hapa nimekaa napiga mahesabu katika watu niliowakopesha wote mpaka sasa hivi hawajarejesha. Wewe naye unataka kunichanganya, unanivuruga, unitoe kwenye reli. Na katika watu wanaonivuruga wewe mmoja wapo pia hujaleta hela yangu. Sawa, naitaka pesa yangu.
Sasa dada, mimi nifanyeje? Nimekwambia ana matatizo. Tuvumilie tu kidogo.
Nasema hivi, nataka pesa yangu. Ungetumia lugha ya kusema dada naomba nina shida ningekupa kama siku zote ninavyokupaga. Lakini kwa kuwa ulitumia kauli ya dada niazime, pesa yangu naitaka mama. Upo? Naitaka pesa yangu. Mambo yangu hayaendi kwa sababu yako na hao wajinga wajinga wenzio uko pembeni. Hela yangu naitaka. Sijui unanielewa? Na usiponipa pesa yangu, nachukua kitu chochote cha thamani kwako. Nakaa nacho mpaka urudishe pesa yangu.
Sasa dada, utachukua kitu gani? Kama kitanda tunalalia wote. Nguo ndo kama hivi tunavaliana, kila kitu. Sasa utachukua nini?
Mimi ndo nitajua nichukue nini cha kwako wewe ambacho mimi kitaendana na pesa yangu. Nitakichukua nikae nacho. Ukileta pesa yangu nakupa kitu chako. Hela yangu nafanyaje? Naitaka. Umeng'ang'ania Kibendu, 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 Kibendu. Kibendu anakusaidia nini wewe? Haya niambie. Toka ulipoanza naye wewe Kibendu amekupa kitu gani cha thamani humu ndani ambacho kinakusaidia wewe?
Sasa dada, hayo maneno yote kwa sababu ya 20,000 yako au?
Si akili una? Kwa sababu akili una. Hivi toka lini bodaboda kabisa bodaboda nayo ikawa kazi mjini? Wewe ukakaa ndani ukaitegemea kazi ya bodaboda. Wenye kazi watoke mbele, bodaboda naye atoka mbele. Umekipata nini sasa?
Lakini mimi Kibendu ananisaidiaga. Ni hivyo tu kapata matatizo, ila tutakupa pesa yako.
Nasemaje? Nimemaliza. Nafunga ukurasa. Ninachokitaka mimi pesa yangu. Pesa yangu naitaka. Sina mjadala na wewe. Nitachukua ninachokijua mimi nikae nacho. Ukileta langu nakupatia kitu chako. Na leo kwa adhabu yako kula hakuna.
Ah.
Nadhani umenielewa.
Lete pesa nikupikie ule. Tofauti na hapo mama, leo tunafunga. Usinichanganye.
Na unanionea tu. 20,000 nayo ndio kufanya mtu asile humu ndani kisa tu 20,000.
Shangazi. Ah, shangazi yangu na wewe ndani mpaka saa hizi?
Mwanamke jipe la mwenyewe ndugu yangu. Wewe kusubiria mtu akupe utachina. Upo bibi? Ah, na hiyo mifuko saizi wapi?
Hapa shangazi, naenda zangu sokoni kuchukua miogo. Nikasema acha nimpitie shangazi yangu kama atahitaji nikuletee.
Aka. Mimi miogo hata sitaki. Jana tu nimeamkia na miogo.
Yaani nataka kukupa ofa. Utaki miogo?
Mimi leo miogo sitaki, nataka bagia. Ofa yangu leo nataka bagia.
Shangazi, vipi mboga mboga zako kule zipo?
Zile mboga nimechuma juzi tu. Labda ukirudi sokoni uje uangalie.
Karibu.
Asante.
Ndiyo.
Mjomba, mbona nyumbani huonekani?
Si unajua tena mama, hali ngumu, kila kukicha kiguu na njia. Lakini hata na wewe pia umekuwa adimu kweli kweli, sijakuona.
Na ndio maana leo nikasema nije niwape hata ofa ya miogo, lakini shangazi yangu amekataa.
Haya, asante.
Basi shangazi, acha mimi niwahi sokoni.
Haya basi baadaye uje.
Haya, haya mjomba.
Karibu tena eh? Ehe, mke wangu.
Abe mume wangu.
Kumekucha.
Ah, naona gari limepamba moto sasa. Ah, breki ya kwanza wapi?
Mimi nimeshajiandaa hapa sasa na kwenda kwenye mihangaiko.
Sawa.
Lakini mke wangu, kabla sijatoka, kuna jambo nataka nikuulize. Na jambo lenyewe si lingine, linahusu yule kijana wetu Kibendu. Hivi Kibendu humu ndani ni nani?
Jamani, si mtoto wetu.
Sawa, mtoto wetu, tena mtoto wa dada yangu mimi. Lakini nyendo zake mimi sizielewi mke wangu. Eh? Kibendu amekuwa yupo yupo tu. Haeleweki. Kila kukicha Kibendu ni kulala, kula, kuamka. Kulala, kula, kuamka. Sioni Kibendu wa kusaidia shughuli zozote. Hafanyi kazi, hafagii uwanja, haoshi vyombo, hata kufua, hata nguo zake mwenyewe kufua imekuwa shida. Kibendu huyu Kibendu gani?
Sasa mume wangu, maana yule ni mtoto wa kiume. Ilikuwa natakiwa wewe ukae uzungumze. Lakini ukiacha hata na hivyo, mimi sioni hata sababu ya kumtuma eti aoshe vyombo, sijui afagie. Mimi na kazi gani shangazi yake? Eh? Labda usemee tu kwamba hizo nguo kuna wakati mwingine tu huruma zangu mimi mwenyewe. Unajua yule anapilika pilika nyingi. Kwa hiyo kuna wakati mimi huruma zangu naamua tu kumfikichia fikichia zile nguo angalau kwa sababu sasa hivi ni anakuwa kijana sasa. Unajua apite pite angalau akina Lema ndo hawa hapa tena rafiki zake lakini Lema wanamuona vile angalau yeye msafi. Lakini kuhusu masuala ya kazi, kazi za nyumbani mimi nipo.
Mke wangu, sawa, unachokisema kiko sahihi, lakini unavyosema mtoto wa kiume, maana yake basi anavyohangaika angalau alete hata shilingi 2000, 3000, japo siku moja moja tunapata riziki. Na mimi kama mjomba wake naona napata msaada, nione uwepo wa mtoto wa kiume katika himaya yangu.
Mume wangu yeye shida zake tu hizo 2000 2, 1000 1 zake. Utakula tu ndo zinakuja hivyo, sikasha kuwa yule. Yeye mwenyewe anajua wajibu wake.
Lakini kumbuka mke wangu, wanazuoni wanasema arrijalu qawamuna ala nisai,
Sasa
mwanamume ndiye kiongozi juu ya mwanamke eh? Kwa hiyo mimi ni wajibu wangu kukuongoza wewe na vile vilivyokuwa chini yetu, akiwemo huyo Kibendu.
mume wangu, mimi nadhani kwa hilo ondoa shaka.
Naam.
Mimi nitakaa nizungumze naye maana unajua yule bado ni mtoto, japo namuona kama vile kashakuwa lakini bado ni mtoto. Kwa hiyo mimi kama shangazi yake nitakaa nizungumze naye. Nadhani unajua ninavyompenda. Kwa sababu ninampenda kwa sababu ni msikivu. Kwa hiyo mimi najua kwa hilo, hiyo halina shaka. Kwa vitu vingine vidogo vidogo havina hata shida.
Hapo sasa naona umenielewa, na hicho ndicho kwa nikikitaka.
Basi haina tabu hiyo.
Asante mke wangu.
Ondoa shaka.
Basi mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa vizuri tu. Mimi ndo napaswa nikuombe wewe msamaha, kwa sababu mawazo yangu yako tofauti na ile misimamo yako, lakini nikichunguza sana na kuja kubaini mke wangu uko sahihi.
Naomba nisamehe mke wangu kipenzi, eh?
Haina shida mume wangu.
Asante sana.
Asha, vipi mdogo wangu, mbona unatia huruma hivyo?
Njaa inauma.
Pole. Sasa sikia, naomba uende kwa mama Mwazani, maana aliniahidi atanipa hela muda huu. Kwa hiyo nenda kamwambie Dasemeni kanituma mzigo wake, akishakupa kanunue kila kitu unachokitaka uje upike.
Sawa.
Sawa. Utakuja udondoke hapa waseme oh, alikuwa mpendi mdogo wake, oh sijui alikuwa aishi vizuri, wakati mwenyewe nakupenda mdogo wangu, tuko wawili tu kama mboni ya jicho.
Sawa dada, asante.
Jitahidi uende.
Wenyewe.
Karibu.
Hujambo mwanangu?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba. Samahani. Eti Semeni nimemkuta
Dada Semeni yupo ndani.
ndani? Haya, asante.
Haya.
Haya. Hodi wenyewe. Nakuona dada umetulia.
Karibu dadangu.
Asante.
Za nyumbani.
Domo za nyumbani nzuri, sijui nyie hapa.
Shikamoo.
Marahaba, umenawiri.
Kweli mamangu.
Yaani umependeza na kumbe unameremeta. Jamani.
Asante.
Ai, umependeza kwa kweli, yaani sijui umelizika na nini.
Hamna mamangu, sinajua tena, inabidi tukubaliane na matokeo. Nimeridhika tu na maisha yangu nayoishi.
Umenenepa. Yaani tofauti kabisa na kipindi kile ulivyofika hapa kijijini.
Eti
Hivi umejiona ulivyonenepa?
kweli mama?
Kwa hiyo duniani hakuna mtu mwembamba. Jamani. Mdogo wangu mimi hapa nimekaa nyumbani kwangu nikawaza, yani nikasema hivi, kwa nini nisitoe mguu wangu hapa nikaenda kwa mdogo wangu? Maana wewe ndo mkombozi wetu. Mdogo wangu mimi nina shida. Nikisema na shida, na shida kweli kweli. Maana ukiona mpaka nimefika hapa, mdogo wangu na shida 50,000. Tena nina shida. Yaani hiyo shida ninachokuambia imenifika hapa.
Dadangu mimi sikufichi. Mimi pesa za kukopesha sasa hivi sina. Kwa wanakijiji wakiegea kuwakopesha mimi pesa zangu, kikweli siwezi, kwa sababu matendo wanayonifanyia yamenifika hapa. Mtu anakuja hapa na shida zake, atajilalamisha na nini, maneno mengi, utasema kama vile amemeza memory card. Ukimpa pesa humuoni. Mimi pesa kukupa wewe mamangu sina.
Semeni mdogo wangu. Mimi nadhani unanijua vizuri. Hapa kijijini ushaikuona hata mtu labda kaja nyumbani kwangu makelele ya kudaiwa sijui nini. Mimi nadhani hujawahi kuniona. Kwa hiyo nachoomba mdogo wangu, hebu nipe imani yako. Naomba uniamini. Maana ukiangalia hapa kijijini wewe ndo mkombozi wetu, hakuna mtu mwingine Semeni. Na ndio maana nikasema hapa ninyanyuke mimi mwenyewe nzima nzima na miguu yangu nije kwako. Nikajua nikija kwako uongo zambi, wewe utanisaidia. Mdogo wangu niumbuke. Hebu niangalie kwanza. Nadhani wewe mwenyewe mdogo wangu unanijua.
Dada, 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 nakuita mara tatu. Mimi pesa ya kukukopesha wewe sina.
Kwa sababu haya majina yote unayoyaona hapa, hawa wote hawa, yani hawa wote wamechukua pesa zangu. Zaidi ya 500,000 ziko nje. Hapa niko mweupe, sina pesa. Nimekopesha mtu. Mtu anakuja anajiliza, nafanyaje? Kama hivyo unavyoongea wewe. Maneno mengi yanakutoka ni kwa sababu tu una shida. Lakini mtu ukishampatia, mama humuoni. Mimi nimechoka, simwazimishi mtu pesa yangu. Pesa yangu mimi mama sikupi. Kwanza sina pesa.
Mdogo wangu, mimi nikishakwambia kwamba ile pesa utaipata, na kweli utaipata. Wala sikudanganyi. Mimi unajua, nadhani unanijua mishemishe zangu. Mimi natuliaga, situlii. Ile pesa ninapokuja kuchukua, nitaileta mimi mwenyewe. Kuna issue yangu nilikuwa naitegemea ni leo tu itiki. Lakini matokeo yake nao wale wamenichanganya, lakini leo hii ikirudishwa ile pesa. Hivi si unanipa eh? Ukishanipa ile issue ikija hata leo, hata iwe saa ngapi nakuletea. Mimi naomba uniamini mdogo wangu, mdogo wangu mwenzio nitaumbuka. Nitaumbuka mdogo wangu, na ndio maana nikaja kwako. Hebu naomba uniamini, uniamini hilo. Na hao wanaokusumbua hao. Siku kuna nakufanyia masia, hebu niite mimi niende. Mimi nadhani unanijua.
Da?
Wasikuchezee. Ah, mimi najua pesa ngumu. Unaitafuta kwa sababu ya familia yako. Sasa leo hii mtu anatafuta pesa kwa shida, afu leo umdhulumu. Hivi inakuja hiyo kweli? Eh? Watu wa kijijini hapa mbona akili zao sio jamani?
Mimi sijawahi kumsikia mtu anadai pesa kwako, wala sijawahi kusikia stori zako umekopa sehemu sijui hujalipa, sijawahi kusikia. Na kama nitatoa pesa zangu kukupatia, basi nitakupa tu kwa sababu ni wewe na kuheshimu. Lakini laiti angekuwa mtu yoyote mimi nisingempa pesa zangu. Na pesa zangu nitazitoa kwa sababu zitakaa siku ngapi kwako?
Ah, hilo ndo shaka. Siku mbili hizi. Yaani ninachokwambia siku mbili nimewekea tu maximum. Lakini ikipatikana hata leo nakuletea. Kwa sababu shida yangu sinakuwa nishaitatulia na ile pesa imekuja, natakiwa nirudishe mdogo wangu.
Sio natia pesa zangu ndani ninakupatia alafu unapotea. Hey, dada utajuta. Pesa yangu nakupa na hiyo ndo akiba yangu ilobakia. Yaani nikitoa hiyo 50,000 uloitaka, nabaki mweupe, sina hata 100. Chonde chonde. Utaniona mbaya. Ngoja nikuletee.
Ah, nashukuru. We mtoto wewe. Ah, kwa kweli bwana wewe umefundishwa maadili. Kama sio wewe vile.
Shangazi yake.
Ehe. Vipi?
Safi.
Ndio mzigo wenyewe.
Ah, si unajua tena siku hazifanani, kuna siku soko linakuwa limejaa na kuna siku nyingine hivyo. Lakini
Ah, bibi wewe ulivyojilamba mbele ya mjomba wako, nataka nimpe ofa, nataka nimpe ofa. Ningeichukua hiyo.
shangazi, unafikiri hata kama kidogo hivi ninashindwa kukugaia? Nakupa vizuri. Si unajua yani haijalishi leo soko liko vipi. Ni mwanamke mchakarikaji. Natafuta mpaka nipate na nitapata.
Wacha wewe.
Yaani mimi ni tofauti na wakwe zenu hao.